Kwa hiyo tumeona kwamba watu watakiwa waabudu na waombe kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa muktadha wa hilo, kwa muktadha wa ibada, ni kwa muktadha wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia uombe kwa muktadha au kwa munasaba yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Ghafuru ighfirli wa ya Rahmanu irhamni wa ya Razzaqu rzuqni wa hakadha. Kwa hiyo katika fawaidi za asma'illahi wa sifati, an tadaa kulla fi'lin au mas'alatin fima yuqabiluhu min asma'illahi wa sifati, ni kuweka kila kitendo na kila au kila mas'ala kwenye kile ambacho kinaafikiana nacho katika majina ya Allah. Fatatruka al-ma'siya li'annahu al-basiru as-sami', ukaacha maasi kwa sababu Allah yeye ni basirun, mwenye kuona na ni sami'. Watatuba ilayhi, na utatubia kwake, li'annahu at-tawwab, kwa sababu yeye ni mwingi wa kukubali toba. Watatluba ar-rahma, na utaomba rahma, li'annahu ar-rahim, kwa sababu yeye ni mwenye kurehemu. Qala Allah ta'ala was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Na mwizi mwanamme na mwizi mwanamke ikateni mikono yao, jazaan bima kasaba, hali yakuwa ni malipo kwa yale walioyachuma, nakalan min Allah, na hali yakuwa ni adhabu hiyo kutoka kwa Allah. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye kushinda, Allah ni mwenye hikma. Na hakusema alimun wala rahim au ghafurur rahim, kwa sababu almaqam ma'a alqat'i waljazai maqamu izzati wa hikma. Maqamu hii ya kukata na kulipa ni maqamu ya ushindi na hikma fi takdiri aluquba. Wanasema kuna maneno ambayo aliyazungumza Ar-Razi katika tafsiri yake kutoka kwa Al-Asma'i kwamba siku moja Al-Asma'i alisoma aya as-sariqu was-sariqa mbele ya bedui mmoja, kisha akasema was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allahi wallahu ghafurur rahim. Akasoma hivyo, baada wallahu azizun hakim, yeye akasema wallahu ghafurur rahim. Yule bedui akamwambia ya hadha azza fahakama faqata walau ghafara wa rahima ma qata. Yule bedui akakataa kabisa, akasema haiwezekani kuwa ghafurur rahim hapa. Huyu ni kwa sababu amekuwa na nguvu akahukumu, ndio akakata mkono, akatoa hukumu ya kukata mkono. Na lao ingekuwa ni ghafurur rahim usingekata mkono hapo, asingesema ghafurur rahim. Kama ingekuwa hakuna, kama kuna kukatwa mkono haiwezekani kusema ghafurur rahim. Maneno yasingekaa sawa sawa. Kwa sawa sawa ingesemwa hivi hivi azizun hakim. Sasa vingine mtu akaleta mushkil akasema, mbona Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam kama Allah anavyoeleza katika suratul Maida kwamba Isa ataujiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Isa atajivua katika ile alayhi salatu wassalam, atasema katika aliyosema, anasema in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Mbona pale hakusema fa innaka antal ghafurur rahim? Nilikuwa ndio kana ikae pale. Jawabu, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu wao hakika wao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na ukiwasamehe wao, fa innaka antal azizul hakim. Na ana majibu. Jawabu ni kwamba almaqamu huna yakhtalif, maqamu hapa na kisimamo hiki kinatofautiana. Kule haiwezi kuwa ghafurur rahim kwa sababu Pale ni mahali pa adhabu na ni duniani hapa. Lazima hawa wezi watiwe adabu, na ni makamu ya izza na hikma. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hukumu ile kwa sababu yeye ndiye Al-Aziz. Na akisema Al-Aziz kwamba ni mwenye kushinda, Al-Aziz mwenye nguvu. La yughlab. La yughlab subhanahu wa ta'ala. Na Hakim ina maana mbili kubwa kabisa. Hakim kuwa ni mwenye hikma, na Hakim kuwa ni mwenye kuhukumu. Kwa hiyo hukumu zake anazozitoa zinatoa kwa hikma kubwa kabisa. Kwa ndio maana akasema Al-Aziz Al-Hakim. Al-Aziz Al-Hakim was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Na aliyesema maneno yale ni Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba yeye ni Al-Aziz Al-Hakim. Na ni hapa duniani. Isa alayhi salatu wassalam hapa anazungumza siku ya Kiyama, na wanaozungumziwa hapa ni mushrikun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni utatu. Wakaweka utatu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamfanya yeye Isa pia naye ni mwana wa Mungu, bali ni Mungu. Sasa hapa anawahukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunajua kwamba inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hiyo huko kiyama hakuna msamaha, hakuna ghafurur rahim kwa mushrikun. Kwa hiyo ingekuwa hapa in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Hakuna maghfira siku ya kiyama kwa mushrikun alladhina matu ala shirk, hakuna maghfira kwa wao. Kwa hiyo hapa inaonasibu zaidi kusema al-Aziz al-Hakim, wa hukumu hawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu wewe ndio al-Aziz al-Hakim, lianna haulai mushrikun. Sawa, walioelewa watakuwa wameshaelewa. Sasa tumalizia, anasema rahimahullahu ta'ala, سميته ما وسميته al-kawaaidul muth-laa fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna. Kwa hiyo tutamalizia darasa yetu kwa kusoma kaida ya kwanza, alqaidatu alula, lakini hii insha Allah itakuwa baada al-adhan. Baada ya adhan insha Allah tutaingia kusoma alqaidatu alula. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Alqaidatu alula, kanuni ya kwanza au msingi wa kwanza. Alqaidatu alula, qaida ya kwanza au msingi wa kwanza. Asma'ullahi ta'ala kulluha husna. Wewe chukua kaida hiyo Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni mazuri, mazuri mno au mazuri sana. Hiyo ni kaida ya kwanza ambayo wewe utakiwa uishi nayo, ufahamu hivyo. Ay balighatun fil husni ghayata, ni yenye kufikia ukomo wake katika uzuri, yenye kufikia ukomo wake. Yani angesema balighatun kamalahu mathalan, itakuwa ni bora zaidi. Baadhi wametia maneno katika hilo, kwa sababu asmaullahi ta'ala kusema balighatun fil husni ghayata ay muntaha au muntahaha, fahiya la muntaha laha. Kwa ni yenye kufikia katika husni, katika uzuri, ukomo wake, mwisho wake. Kwa maana kama uzuri una mwisho, basi hilo limefikia huko. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yamefikia huko katika uzuri. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, walillahi alasmaul husna, na ana Allah majina yaliyo mazuri mno. Na aya kama hii inayothibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri mno, Imekuja katika sehemu kama tatu hivi mpaka nne kwenye Qur'an. Sehemu ya kwanza ni hii katika suratul A'raf, walillahi asmaul husna fad'uuhu biha. Na sehemu nyingine na katika suratul Taha aya ya 8, Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Allahu la ilaha illa hu, he Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu. Lahul asmaul husna, ni yake yeye majina yaliyo mazuri mno. Pia katika suratul Hashri katika aya ya 24, lahul asmaul husna, ni yake yeye majina mazuri. Yusabbihu lahu ma fi samawati, vinamsabihi yeye, vinamtakasa yeye Allah vilivyopo katika mbingu. Na sehemu ya nne ni pale ilipokuja katika jumla ambayo imekuja ni jawabu lishart, akisema ayyamma tad'u falahu alasmaul husna, lolote ambalo utamuomba yeye basi ni yake yeye majina mazuri. Kwa hiyo imekuja ndani ya Qur'ani kuthibitisha kwamba asmaullahi ta'ala kulluha husna, majina ya Allah hali ya kuwa imetukuka yote ni mazuri. Kisha baada ya kuweka msingi huu akaanza kufafanua, akasema wadhalika, na hilo la kusema kwamba majina ya Allah yote ni mazuri, liannaha, kwa sababu majina hayo mutadhamminatun bisifati kamilatin, mutadhamminatun au liannaha mutadhamminatun bisifatin kamila, kwa sababu majina hayo ni yenye kukusanya sifa zenye kukamilika, sifa zilizokamilika. Ndani ya majina ya Allah kumebeba sifa zilizokamilika. La naqsa fiha biwajhi min alwujuhi, hapana upungufu ndani yake kwa njia yoyote, kwa wajihi wowote, biwajhi, kwa njia yoyote, min alwujuhi, katika njia, kwa njia yoyote ile huwezi kupata kwamba ndani ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna sifa za upungufu, hilo huwezi kulipata. Sababu ya kuwa majina ya Allah yote ni mazuri ni kwa sababu majina yake yamebeba sifa ambazo hazina upungufu kwa njia yoyote ile. Akasema la ihtimalan wala taqdiran, si kwa ihtimali wala kwa kukadiria. Ihtimali kwamba yawezekana hivi, aweze jina hili ukilisema, mfano kusema as-sami', kusema as-sami' inawezekana hapa kuna hivi au kuna hivi, yani kuna jambo la upungufu labda. La, majina yake yote ni mazuri, hakuna mahali ambapo panaitamili pengine pana upungufu fulani, la, hilo halipo. Kwa si kwa ihtimali wala si kwa kukadiria. Uwezi kukaa ukakadiria ukafikiria katika akili yako ukapanga, na wewe ni mu'min, ukaona kwamba ndani ya jina hili kumebeba sifa ya upungufu. Yani kwa maana kwamba alihtimalu fi dalalati al-lafz inakuwa hivyo. Mara nyingi ihtimali inakuwa katika kule kufahamisha lile tamko. Je, wewe ukisikia neno albasiru, tamko hili waona linafahamisha upungufu gani? Tamko lenyewe. As-sami'u linafahamisha upungufu gani? Al-Ghafuru, Ar-Rahimu, Ar-Rahman, na mfano wa maneno kama haya. Kuna upungufu gani ambao wewe unaona kwamba unahitamili ndani yake? Hakuna, kupitia hili tamko. Na takdiri vile vile inakuja katika kufahamu maana, kufahamu maana kwa maana kwamba annahu laysa fiha naqsun la ihtimala wala taqdira, yani wala yumkinu li ayi mu'minin an yuqaddira fi dhihnihi naqsa sifati llahi azza wa jalla au naqsa asma'ihi, haiwezekani kwa mu'mini yoyote kukadiria katika akili yake upungufu wa sifa za Allah azza wa jalla au upungufu katika majina yake subhanahu wa ta'ala. Kwa majina yake yako katika ukamilifu na yamebeba sifa za ukamilifu. Majina yake ni mazuri kwa sababu yamebeba sifa za ukamilifu ambazo hazina upungufu ndani yake. Ndio maana akaambiwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni mazuri, kwa sababu Ilivyo ni kwamba majina inagawanyika katika mafungu manne. Sehemu ya kwanza ni majina ambayo adala ala ghayati alkamal, yanafahamisha ukomo wa mwisho kabisa katika ukamilifu, na hayo ndio yanakuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo yalivyo yote, kutoka jina la mwanzo mpaka majina mengine ya mwisho tunayoyajua sisi na tusiyoyajua, yote yana ukamilifu uliofika ukomo kabisa. Alafu kuna sehemu ya pili ya majina, madalla ala kamal. Kuna majina yanafahamisha ukamilifu, lakini yahtamilu an-naqsa bitaqdiri, lakini yanahitamili upungufu kwa kukadiriwa. Haya majina kama haya hawezi kuitwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haitwi kwa majina hayo. Yale majina ambayo yanafahamisha ukamilifu katika ukomo wa mwisho kabisa ndio majina ambayo huitwa nayo Allah, huitwa kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna majina yanafahamisha ukamilifu lakini yanahitamili upungufu ndani yake, haya haitwi Allah subhanahu wa ta'ala. Yenye ukamilifu ni kama tulivyotaja as-Sami'u, al-Basiru, al-Azimu, al-Alimu, al-Qadiru. Yote haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye ukamilifu. Na majina ambayo yanahitamili upungufu ni yale yanayokuja katika mlango wa akhbar kama al-mutakallimu, yanahtamili, as-sani'u, al-fa'ilu, na yenye kufanana na hayo ni kamalat, lakini si majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yukhbaru biha anhu, hutajwa katika mlango wa habari tu kwamba Allah yeye ndiye mwenye kulifanya hili, ndiye as-sani'u, yeye ndiye al-muridu. Ni katika mlango wa al-ikhbar, kutolea habari. Ndio inna Allah mutakallim, Allah ni mwenye kusema, lakini si jina lake. Huwezi kumuita mtu Abdul Mutakallim. Abdul Mutakallim unasema mutakallim jina la Allah, kwani Allah si mutakallim? Abdul al-Fa'il, Abdul Fa'il, kwa sababu wanasema yafalu ma yasha, au Abdul Fa'al. Kwa nini? Kwa sababu fa'alu lima yurid. La, naelewa haya. Alafu aina ya tatu ya majina ni yale ambayo yahtamilu naqsan wa kamalan, yanahtamili upungufu na yanahtamili ukamilifu vile vile, yote mawili yanawezekana. Majina kama haya hayataji kwa itlaqi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hutajwa kwa taqyid, kwa kufungwa. Mfano al-makr, mfano al-khida'u, mfano al-istihza'u, mfano al-kaid. Huwezi kusema inna Allaha makirun, hakika Allah ni mwenye kufanya vitimbi, kufanya hila katika njia ya itlaqi tu. Au inna Allaha kaidun, Allah ni mwenye kutimba vitimbi kwa itlaqi tu. Au ukasema Allahu mustahzi'un, ukaishia hapo hapo. La, Allahu khadi'un liman yakhda' wa makirun liman yamkur, wallahu mustahzi'un biman yastahzi' bih. Lazima ufunge. Kwa hiyo sio jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumuita mtu Abdul Makiri, Abdul Mustahzi'i, kwa sababu Allah anasema Allahu yastahzi'u bihim, ukatunga jina pale. La. Na kismu nyingine ni katika yale ambayo yanafahamisha naqs, upungufu kwa hali yoyote. Majina kama haya Allah ameepukana nayo, haitwi kwa majina hayo, kama alama, upofu, Allah hana upofu yeye. As-samam, uziwi, al-ajuz, kushindwa, Allah hashindwi. Kadhalika al-bakr, kwamba yeye ni bubu, la.
Huwezi kusema inna Allaha a'ma wal billah au innahu asam au innahu ajiz. Hili jambo halitawezekana kwa sababu ni katika sifa zilizobeba upungufu ndani yake. Mnaelewa? Lakini kusema Allahu makirun bil kafirin, makirun biman makara almu'minin, hii ni habari inaelezwa, fala yukhbaru bihi illa muqayyada. Kwa hiyo haitaelezwa kwa itlaq. Huwezi kusema fulan yani Allahu subhanahu wa ta'ala makirun ukaishia hapo tu, kwa sababu wayamkuruna wayamkuru Allah. Hata yeye alipotaja akataja akafunga hiyo, wao wanaofanya vitimbi na Allah anawalipa vitimbi na wafanya vitimbi. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, anafanya vitimbi. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Lakini huwezi kutunga jina kutoka kwenye maneno kama haya, na majina mengine ni kama yana upungufu moja kwa moja, hayo haitwi nayo Allah subhanahu wa ta'ala, wala hasifiwi nayo, kama khiana, upofu, uziwi na mfano wa hayo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika khiana akasema, wa in yuridu khiyanatak faqad khanu Allah min qabl. Ha? Wakitaka kukufanyia khiana wewe, basi walishamfanyia khiana Allah kabla ya hapo. Akasema nini? Fakhanahum la faamkana minhum. Akusema fakhanahum kwa sababu ni sifa ya naqs 100 kwa 100, haina ihtimali ndani yake. Kwa hiyo Allah hasifiki na sifa kama hiyo, wala hana jina kama hilo. Mithalu dhalika, mfano wa hayo, ni mfano wa sifa au jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo lina ukamilifu. Alhayyu ni jina Alhayyu, ismu min asma'illahi ta'ala, ni jina katika majina ya Allah aliyekuwa ametukuka. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Nimekuja neno hili katika Qur'ani sehemu tatu. Sehemu ya kwanza katika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Sehemu ya pili katika suratu Ala Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kadhalika sehemu ya tatu katika suratu Taha, wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum, alhayy. Kwa hiyo katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni alhayyu, ismu min asma'illahi ta'ala, na jina hili ni mutadhamminun lilhayati alkamila, ni lenye kukusanya uhai uliokamilika, uhai uliokamili, allati, uhai ambao lam tusbaq biadamin, lam tusbaq biadamin, haukutanguliwa, uhai ambao haukutanguliwa na kutokuwepo. Uhai huwa haukutanguliwa na kukosekana yeye. Wala yalhaquha zawalun, wala uhai huo haupatwi na kutoweka. Huwa al-awwal wal-akhir. Amefasiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kusema al-awwal walladhi laysa qablahu shay'un wal-akhir alladhi laysa ba'dahu shay'un, wa mwanzo ambaye hakuna kabla yake kitu chochote, na ni wa mwisho ambaye hapana baada yake kitu chochote. Kwa hiyo uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mutlaq, lam tusbaq bi'adamin wala yalhaquha zawal. Pia akasema alhayatu almustalzimatu likamali sifat, uhai wenye kulazimu sifa za ukamilifu. Min alilmi, yani kuwa yeye yuko hai basi ana ilmu, walqudra, na uwezo, kwa maana anao uwezo, wasam'i, ana usikivu, walbasar, ana uoni, wa ghairiha, na zisizokuwa hizo katika sifa za ukamilifu zote atakuwa iko nazo Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo tumelifahamu kwa kuwa yeye ana uhai uliokamilika. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, idha atabarta ismahu al-hayy, utakapolizingatia, ukilizingatia jina lake al-hayy, wajadtahu muqtadiyan lisifati kamali, utaliona lenye kuhukumilia sifa za ukamilifu wake, min ilmihi wa sam'ihi wa basarihi wa iradatihi wa rahmatihi Wa fi'lihi ma yasha. Utaona imekusanya ilmu yake, usikivu wake, kuona kwake, kutaka kwake, kurehemu kwake, kutenda kwake analolitaka. Na linapochanganywa jina hili Al-Hayyu Al-Qayyum, basi inakuwa ndio ile ismu al-a'zam, jina kubwa katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wametolea ushahidi hilo baadhi ya wanawachuoni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia mtu mmoja anaomba, Allahumma inni as'aluka biannaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-mannan badi'u as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد سألت الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. Siku moja Mtume صلى الله عليه وسلم alimsikia mtu akisema maneno haya, Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka, hakika mimi nakuomba wewe, biannaka, kwa kwamba wewe, anta Allahu, wewe ndiye Allah, alladhi, Allah ambaye, la ilaha illa anta, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe tu, almannanu, mwenye kuneemesha, badiu samawati wal ardh, wewe ndiye mwenye kuzivumbua, kuziumba, umeziumba mbingu na ardhi, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na kutukuza wewe, ya hayyu ya qayyum, ewe uliye hai, ewe mwenye kuyasimamia mambo ya waja. Mtume swalla sallam alipomsikia mtu huyo akasema, laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam, amwambie yule mtu, wewe umemwomba Allah kwa jina lake lililokuwa kubwa zaidi, alladhi, jina ambalo, idha du'iya bihi ajab, akiombwa kwa kupitia jina hilo anaitikia, wa idha suila bihi a'ta, na akiombwa kwa jina hilo hutoa, anatoa tu Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu akhrajahu at-Tirmidhi wa ghayruhu wa Abu Dawud, babu qiyam al-layl, babu ad-du'a, wa at-Tirmidhi abwab ad-da'awat, babu jami' ad-da'awat 'an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutaishia hapo, tutakuja kuanza wa mithalun akhar, al-alimu ismu min asma'illah. Tutaanzia hapo. Nasema naomba kufafanuliwa aina ya dua ya maombi na dua ya ibada. Tumesema dua ya maombi ni pale mtu kutaja, kutawassali kwa majina ya Allah. Ukitawassali kwa majina ya Allah, ya Allah, ya dhal jalali wal ikram, ukasema ya hayyu ya qayyum, alafu ukaomba, ile inaitwa dua mas'ala, sawa. Lakini wewe utakapokuwa wafanya ibada, mathalan umeamka usiku ukasimama kuswali, kwa nini umesimama? Ukaitakidi kwamba kwa kuwa Allah ni Al-Basir, kwa kuwa Allah ni As-Sami', Allah ananiona, Allah ananisikia, Allah atanilipa, Allah ameumba hiki na hiki, ataniruzuku hiki, ananipa janna. Kwa kule kumfanyia muraqaba Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya ibada ile, ndilo lilokusukuma hilo kufanya hiyo ibada. Hili inaitwa dua ibada, ukaabudu kwa muktadha wa yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini umekuja kuswali? Kwa nini hukuacha kuswali ukawa umekaa tu kufanya shughuli zako? Kwa sababu wajua kwamba Allah ni shadidul iqab, anaadhibu sana, ana adhabu kali, ana hii. Kwa hiyo muogopa yeye. Kwa hilo ukafanya ibada, ukaacha ile ukataa, basi hiyo itakuwa ni dua ibada, pale utakuwa umeabudu kwa muktadha wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hayy al-Qayyum, ama Al-Hayy sehemu nyingi tu. Al-Hayy al-Qayyum imekuja katika sura, katika ayatul Al-Kursi, imekuja katika aya ya sura Al Imran, imekuja katika aya ya sura Taha, Allahu la ilaha illa huwa al-Hayyul Qayyum, na Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-Hayyul Qayyum, na imekuja wa'anatil wujuhu lil-hayy al-qayyum.
Sehemu tatu kwa kuunganishwa pamoja, na hiyo ndio ismullahi al-a'zam kama walivyolitilia nguvu hilo ahlul ilmi au baadhi ahli ilmi, kwa sababu ile dua ya yule aliyeomba Allahumma anta Allah mpaka mwisho wake, Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah la ilaha illa anta, akasema ya hayyu ya qayyum pale mwisho, anta al-mannan badi'u as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Akasema laqad sa'alta bismihi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajab wa idha su'ila bihi a'ta. Rawahu at-Tirmidhi. السابع عشر هذه الليلة، ها؟ ليلة الأربعاء. Sawa. Hapa kuna swali, kuna baadhi ya watu mashekhe yani wametoa tarjama ya man yudlilillahu fala hadiya lahu, wanasema na yeyote atakayemwachilia yeye Allah apotee, basi hakuna mwenye kumuongoza. Je, hii tarjama ni sahihi? Barakallahu fik. Sijajua kwa nini yasemwa hivyo, lakini tunachokifahamu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yudhillu man yasha, kama vile ambavyo yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, kwa maana anamkadiria upotevu anayemtaka, akamwandikia kwamba huyu ni mpotevu. Sawa, Allah humkadiria yeye, ameandika fulani huyu ni dhalim, وهذا خالد في النار خالدا فيها خالدا مخلدا، هذا فلان في النار خالدا مخلدا، هذا ظالم، هذا كافر. Allah subhanahu wa ta'ala huwakadiria waja wake, na takdiri inafahamika kwamba qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ina mambo manne. Kwanza ni ilmu, alijua kwamba wewe utazaliwa katika siku fulani, mwaka fulani, au tarehe fulani, siku fulani, mahali fulani, kwa wazazi fulani. Utakufikia ujumbe, haki itakufikia, utaijua, utaielewa, utaifuata na utakufa kwenye haki hiyo, hutafanya kiburi. Alijua hivyo. Kwa alipojua akaandika. Alipoandika, ulipofika wakati wa kuumba akaumba, kisha kile alichokitaka kikawa. Kwa hiyo ndio kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au alijua kwamba wewe utaletewa mtume au itakufikia risala, ujumbe utakufikia na haki utaijua, kwa kiburi ulichokuwa nacho utaikataa, utaipuuza njia ya haki, utaikataa, utaikubali, na utaishi katika hali hiyo, utakufa katika hali hiyo. Kwa hiyo alipojua kwamba wewe utakuwa hivyo, akaandika kwamba huyu ni mpotevu. Sawa. Alipoandika, ulipofika wakati wewe kuumbwa, akaumba, na kile alichokitaka kikawa. Kwa hiyo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alitujua sisi kwamba kuna watu wa minkum kafir wa minkum mu'min, alishajua Allah subhanahu wa ta'ala na akaandika akakadiria. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu amewakadiria, kwa maana amewajua na akawaandika kuwa ni wapotevu na wapotevu. Nasallallahu ta'ala an yakhtimana bi khair, an yatawaffana muslimin wa yalhaqana bis salihin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tuswalini sasa, darasa nyingine tutaendelea.